Can the sergeant usher in the nominee, the Honorable Professor Kithure Kindiki, EGH.
Waziri mteule wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alifungua ukurasa wa siku ya pili ya mahojiano ya mawaziri waliopendekezwa na Rais William Ruto.
Do hereby swear to testify on all matters in question and tell this committee the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Kindiki, ambaye anamiliki mali ya thamani ya shilingi milioni 544, alitakiwa aeleze atakavyokabiliana na hali ya ukosefu wa usalama hasa maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
Even the most established democracies must use violence to protect 99% of its citizens against the 1% that want to destroy our democracy. Period.
Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda alibubujikwa na machozi akisema wafanyikazi wake wawili wametekwa nyara na wahalifu.
What do you intend to do differently from your predecessors, away from the usual rhetoric and threats?
I am instructed to ensure that the banditry problem is resolved once and for all. I assure Kenyans and I assure this committee that I will make whatever sacrifices that require to be made. I will stay focused until this problem is over, even if it means Honorable Naisula coming to live in the North Rift.
Kindiki pia amesema atapigania nyongeza ya mishahara ya polisi na kuboresha mazingira ya utendakazi wao.
Current administration has committed in its manifesto to review the terms and other welfare issues including housing and mortgages.
Waziri wa fedha mteule Njuguna Ndung'u alikabiliwa na masuala mengi kuhusu sakata anazodaiwa kuhusika akiwa gavana wa Benki Kuu ya Kenya.
I swear to testify on all matters in question and tell this committee the truth.
Ndung'u alidaiwa kuuza hoteli ya Grand Regency bila ya kufuata sheria.
During a time in CBK, every single mega project that you undertook was dogged by matters of corruption.
I've been a victim of abuse of the criminal justice system. For example, the procurement that has been mentioned. The whole idea was to get Njuguna Ndung'u out of the central bank. How do you do it?
Pia alidaiwa kuhusika zaidi na sakata ya kuipa kampuni ya Delarue zabuni ya kuchapisha pesa kinyume na sheria.
That matter went all the way to the appeal, and they showed that the problem was the procurement committee of the central bank, and I was vindicated. I had no role to play.
Ndung'u anamiliki mali ya thamani ya shilingi milioni 950. Giverson Maina, K24, Nairobi.